Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
Almughassila fataallaqat yadaha ala jismi almayyit. Mwenyezi Mungu akamlaani bibi mwosha maiti, ule mkono wake ukaganda pale kwenye tupu ya maiti. Hii miujiza mikubwa sana. Basi kila akijitahidi kuutoa hautoki. Masaa yanakwenda, watu wanasubiri. Huyu maiti anayeoshwa masaa 10, maiti gani huyu? Anohudhiru kafan. Watu wanaulizana, jamani, tulete sanda tayari? Ambia amahlan, muwe na subira, sasa hivi tu mtaleta sanda. Hakuna cha sanda wala nini. Mwisho kabisa asema madha nasna, jamani tufanye nini? Hii ni fedheha. Waitwe mashekhe. Wakaitwa wanawavyuoni mbalimbali. Wanawachuoni wakatoa fatwa, wakasema naqata qit'atan min jismi almayyit. Kwa kesi hii kumuokoa huyu bibi huyu, tukateni kipande cha nyama kwa maiti, lianna alhayya aula min almayyit, alokuwa hai ni bora kuliko maiti. Huyu ndo kishakufa na zake, wala hatosikia maumivu. Tukateni kipande, japo mkono utaondoka na nyama ya sehemu mbaya, lakini tafanyaje sasa? Wengine sema la naqta yada almughassila, tukateni mkono wa muoshaji, kwa sababu heshima ya maiti, maiti asidhalilishwe, hasa maiti ya Kiislamu. Hata kama ameng'oka jino, liache pale pale jino lake. Hakuna kusema maiti huyu nywele timtim tumnyoe, mwacheni nywele zake, labda iwe marasta, iwe nywele bandia, lakini kama ni zake mwacheni na nywele zake. Si kwamba mkono umekatika tuutoe, wache pale azikwe na mkono wake. Kwa hiyo kumkirimu maiti itabidi tumkate mkono huyu, kwa sababu kayataka mwenyewe. Wengine wakasema jamani, akatwe mkono kani kaiba. Basi ikawa ikhtilaf. Ilikuwa zama za Imamu Maliki, tuliona Ijumaa iliyopita, imamu naye akaitwa. Imamu naye akaona ni mtihani mzito umetokea zama zake, nitatoa fatwa gani? Waliopita kabla yangu hawajatoa fatwa kama hizi. Lakini akasogea mpaka katika pazia ambalo anaoshwa maiti yule, akamuuliza muosha maiti, ayatuha almughassila, wewe bibi, wewe muosha maiti, madha qulti lilmayit. Sisi tukitafuta shari kwa mtu hatutafuti mkono wake wala uso wake, ulimi tu. Na mimi sikuambii umemtia makofi mangapi, umempiga mateke mangapi, nalenga ulimi na kuuliza madha qulti lilmayit, kwa sababu Mtume kishasema akthar khataya bani adama fi lisani, matata mengi ya mwanadamu ulimi tu, hamna kitu kingine. Umemwambia nini maiti? Naomba unieleze. Akasema Imamu, ramaituha bizina. Unaona sasa, nilimsingizia uzinifu, nikasema kwa kinywa changu kathiran ma zana hadha alfarj. Kumbe Mwenyezi Mungu anasikia. Mwenyezi Mungu kanipa fedheha hii, niokoe Imamu, mtihani huu umenishika Imamu. Imamu Maliki ikabidi atoe fatwa. Tuliona wiki iliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda pamoja na jeshi pamoja na wake zake. Wakati amekwenda sabilillah, akaenda na mama yetu wa Aisha. Wakati wa kurudi, Mtume anajua bibi Aisha yuko na wanawake wenzie. Mtume katangulia, kumbe mama Aisha kaachwa na msafara, hakupata hata kipando cha kuingia, akaachwa porini.
Tena unaingia usiku tena. Akaondoka zake. Msafara unaondoka, mama Aisha akachoka, hawezi kutembea kwa miguu. Maskini kajilaza kama ni kichochoroni barabarani akisubiri nusra na msaada wa Allah. Bahati nzuri, nyuma kuna sahaba anaitwa Safwan bin Mu'attal, alibaki nyuma, akawa anakuja na ngamia wake Safwan. Kwa pembeni anaona mtu kalala, kutizama vizuri anamuona huyu si Bi Aisha. Alishtuka akajua kafa. Alipofika pale akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saida Aisha akaamka, alipofungua macho yule akasogeza mnyama wake, hakusema chochote zaidi ya hilo. Saida Aisha akapanda, akaletwa mpaka nchi ya Madina. Alivyoletwa mpaka pale Madina, wa mwanzo mwanzo kuwaona wanaingia ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Ni mgomvi wa Mtume, ni mnafiki namba moja katika Uislamu. Ni mtu hatari sana Abdullah bin Ubay, ni mtu mbaya sana. Hata siku miongoni mwa siku ilitokea katika Ghazwat Muraisi vitani, shetani mara nyingine anachezea kidogo masahaba. Vijana wawili wa kisahaba wakapigana, walikuwa wakigombania maji, kijana mmoja kutoka Maka, mwingine Madina. Walipopigana basi yule mtu wa Madina akaanza kuita ya lal ansar, jamani maansari njoeni. Wakaja watu wa Kiansar, na yule akasema ya lal muhajirin, jamani watu wangu wa Maka njoeni. Wakaja masahaba kutoka Maka. Kwa hiyo wakataka kugombanishwa na watu wawili. Mtume akawaonya akawaambia, vipi watu wangu mnafanya nini? Ma hadhihi da'watul jahiliya, mbona mnaitana katika mwito wa kijinga? Innaha mumtina, huu ni mzoga huu, mtagombanishana, msitane hivyo, nyinyi ni ndugu tena, nishakuunganisheni tena. Akha baina muhajirina wal ansar, asema ya Rasulullah, rajulun min al muhajirina qatala rajulan min al ansar, ni mtu mmoja wa Madina kampiga mtu mmoja wa Maka kampiga muansari. Mtume akawasuluhisha ya shaisha. Huyo bwana mkubwa akayasikia, akasema la irja'na ila almadina, tukitoka hapa tukiingia katika mji wetu, la nukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, wadhalilifu na maskini wa kutupwa hawa watu wa Maka wasiokuwa na nyumba hawajitambui, kila mmoja tutawafukuza tubaki wenyewe watukufu. Maneno mabaya haya Umar yalimuuma, akasema ya Rasulullah, da'ani an adriba unuka hadha almunafiq, ili jinafiki sana hili anatusumbua leo, niachie mimi naenda kuikata shingo yake. Kishachukua maamuzi na upanga. Harisun min amrillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, da, hebu acha hizi mambo, la yatahaddatha an-nas anna Muhammadan yuqtal wa sahaba, watu wasipate la kusema Muhammad anaua jamaa zake, achana naye tu. Oyo. Sasa leo kapata jipya la kusema, anasema nashhad anna Aishata ma salimat minhu wa ma salima minha, tunashuhudia mama Aisha hajapona, kaziniwa, tumeona kwa macho kabisa, na yule bwana hajapona, kamzini Aisha. Kisha anatangaza kwa vyombo vya habari, laqad batat zawjata nabiyikum ma dhata rajul, hajasalimika mke wa mtume wenu, kalala na kijana wake, kalala na mwanafunzi wa mtume, mke wa bosi. Habari hizi zilienea Madina, zilikuwa chafu mpaka zilimchanganya mtume wa Allah. Angalia ndimi, angalia maneno mabaya. Mwenyewe mama Aisha asema tulivyorudi siku hiyo, kila nikimchekesha mtume naona hana furaha na mimi, kabadilika, na maskini hajui kilichotokea. Ikabidi amwambie mtume, basi naomba niende kwetu. Mtume ambia nenda kwenu. Hajui. Alipofika kwao anamkuta babake Abubakari wanasimanzi nyumba nzima. Anauliza, Aisha, ushaachwa? Anauliza, niachwe kwani nimefanya nini? Si umezini mwenetu tumeambiwa. Alishangaa kweli mama Aisha, aliumia, akasema wallahi ma sami'tu min rajul ghaira istirja'i, Sikuweza kusikia neno lolote kwa yule sahaba wa Mtume zaidi ya maneno yanasema inna lillah. Tumezini saa ngapi jamani? Watu wabaya, watu kusema sema, watu kuchafua watu. Na ndio maana ile hadithi ya Mtume anasema ijtanibu sab'al mubiqat, ogopeni mambo saba yenye kuangamiza. Ukiyafanya lazima uangamie Muislamu duniani mpaka kesho akhira. Ashirka billah, kumshirikisha Mungu. Kumshirikisha Mungu ili litakuangamiza ni jambo baya kabisa. Ashirka billah, wasihr, na uchawi, wa qatla nafs, kuua mtu, wa akla riba, kula riba, kula mali ya mayatima, kukimbia vitani. La mwisho akasema wa qadhful muhsanat muminatil ghafilat, kuwachafua wanawake wema, kuwasingizia wanawake wacha Mungu na machafu, kuwasingizia watu wote wa dini mambo mabaya. Na hili limechukua place yake leo katika ulimwengu. Sijui kama kuna mwanamke wa Kiislamu hajachafuliwa, sijui kama kuna shekhe leo amepona. Hakuna, ndugu yangu Muislamu. Haya ni mashaka makubwa sana haya. Hili linaangamiza. Mama Aisha akaangamizwa kwa hili, akaapizwa kwa maneno haya kwamba wewe umeshafanya machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikusanya familia yake, wake zake, akiwauliza, jamani, hebu niambieni kuhusiana na kadhia ya mwenzenu, msinifiche kitu kafanya. Angalia wake wenza wa Mtume wanasema nahsabuha min at-tayyibat, wallahi tunamuhesabia katika watu wema Aisha. Kisha mmoja akasema dhannu lmuminina khaira, tuwadhanie waumini kheri. Jamanini, mkewe Mtume huyu anamtetea mke mwenzie, akasema Aisha ni bora kuliko mimi ya Rasulullah, mimi nilokuwa chini Aisha siwezi kufanya, ndo afanya Aisha. Mke wako ni msafi kabisa, msafi kabisa. Ikabidi Mtume aende nyumbani kwa mama Aisha. Mama Aisha mwenyewe analalamika, ndimi za watu wabaya, ndimi za watu wenye kuwasema watu vibaya. Ilikuwa tumetiliwa ugomvi mimi na mume wangu kanibadilikia, akipita kwetu zaidi ya salamu haingii. Salamu alaikum, mmeamkaje? Kishapita Mtume anamwangalia mumewe madirishani. Jamanini, hata ndoa yako we ilivunjwa na maneno tu, hata ndoa yako we imevunjwa na masingizio tu. Kuna watu wamepiga wake zao sababu ya maneno tu. Lazima uwe makini sana ndugu yangu Muislamu. Ikabidi aende mpaka nyumba ile, Mtume akamwita wakwe zake wote, mama yake Aisha na baba yake, akaambia ya Aisha, ewe Aisha, fa in kana al-abdu yudhnib yurjiu ila Allah, ikiwa mja anatenda dhambi anachotakiwa ni kurudi kwa Allah. Wa in kunti allamat almamtu bidhambin fatubi ila Allah, ikiwa wewe umefanya dhambi hii na kuasa tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal abda idha taba ila Allah taba Allahu alayhi, hakika mtu yoyote akifanya madhambi akimtaka Mungu msamaha akirejea kwake Mungu humpokea wala hamtupi. Umefanya dhambi hii hujafanya, mke wangu, nieleze. Watu wengi wanaambia muache, muache, mpaka wahai haushuki. Umefanya hujafanya, niambie kama mume wako. Wanasema mama Aisha baada ya kuyasikia maneno kwamba kumbe hata mtume ana mashaka, pengine mimi nimefanya. Zilionekana njia mbili mbili za machozi, analia Aisha, analia mkewe Mtume, anamtizama baba yake Sayyidina Abu Bakar, ambia ya abati ajiba anni rasulillah. Nitasema nini anielewe? Ashachafuliwa na ndimi mbaya. Wewe unanijua mi kama mwanao, nijibie kwa mtume wa Allah. Abubakar ni Siddiqi, naye analia, kisha anamwambia madha qultu li rasulillah lastu adri, mimi sina cha kusema wala sijui niseme nini. Kisha badilika mtume wa Allah, anamtizama mamake, ya ummi ajibi anni rasulillah, nisaidie wewe kumjibu mtume wa Allah. Mamake Aisha asema na mimi si thubutu, siwezi kuongea na mtume leo. Akasema nami siwezi kumjibu chochote, ila jawabu langu ni lile jawabu la Nabii Allah Yaqub alivyoambiwa Yusufu kaliwa, hakwenda mashariki wala magharibi, alisema fasabrun jamil, Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na mimi nafanya subira njema, Mwenyezi Mungu atanisaidia juu ya yale ninayosemwa mimi Aisha. Hilo ndio jibu langu. Wanasema alivyosema maneno hayo, muda huo huo akashuka haraka sana Jibril. Maana mama Aisha asema nyumba ya Muhammad siendi tena mpaka Mwenyezi Mungu atoe komenti juu ya sala langu hili. Katika Suratun Nur zikashuka aya, haya yalokukuteni msihesabie huwa sharrul lakum bal huwa khairul lakum, msione ni shari yenu, hii ni kheri kukutuhumuni na kuichafua hii nyumba. Wale wote walomzushia mama Aisha, kila mmoja fadhribuhum 80 jalda, kila mmoja apigwe bakora mbatia 80. Walladhi tawalla qibrahu, na yule mkubwa wao Abdullah bin Ubay bin Saluli atapata adhabu kali siku ya Kiyama. Huyo angalia huruma za Mtume. Mtume naye jamanini, siku anakufa Abdullah bin Ubay, na wakati Mtume hata mwenye madeni hamsali, eti anaenda kumsalia Abdullah bin Ubay. Umar hajakubali, hajakubali. Ambia wewe Mtume, vipi bwana, vipi unataka kumsalia mtu kama huyu? Umesahau aliwaita sahaba Ansari kilab, aliwaita maansari mbwa huyu, na amemtuhumu, amemchafua mkeo, ataka kuvunja ndoa. Eti Mtume anakwenda ambia acha, usilipe kwa ubaya. Hapo hapo ikashuka aya, Mtume akakatazwa. Huruma zimekuzidi sasa, watu wanaochafua watu ni wabaya. Fuata rai ya Umar, fuata rai ya Umar. Ndio pale Mtume asema utume ungeendelea, huyu jamaa Umar angepewa. Ndimi hizi Waislamu mbaya sana. Tumalize khutba. Imamu Malik akasema zile aya zilizoshuka, madha qulti lilmayit, umemwambia nini maiti wewe? Ramaituha bizina, nimemsingizia uzinzi. Asema sasa huo huo mkono sasa hivi upigwe bakora 80. Mkono ule ukapigwa bakora 80, basi pale pale fataallaqat, ule mkono ukabanduka sehemu ile, na kisha bibi yule akazikwa. Huu ni ubaya wa kuwasingizia watu maovu na machafu. Sasa la mwisho bila kuongeza, kwa sababu tumefika wakati wetu tuliopewa hutuba. Kinachotakiwa sasa, hakuna kusawazisha mambo kwamba sasa alana aftah safhatan jadidatan maa Allah, naanza kufungua ukurasa mpya. Hakuna habari hizi. Toba yake kila mtu ambaye umemzushia ukamchafua, sheria inasema talabu minhu afwa au istahallahu minhu. Lazima hivi sasa umeshasikia hutuba hii, ulomzushia, ulomsemeza uongo, ulomsengenya, lazima umfuate. Ukifika pale umtake msamaha, ukifika pale umuombe akusamee. Huko ndio kufungua ukurasa mpya. Maanake sisi unaojisikia tu unasema. Juzi nilikuja hapa na mhadhiri Dr. Sulle, nilikuja naye hapa juzi, akazungumza aliyoyazungumza. Nilivyoona klipu ile ilijaa matusi mengi sana yakiwa yanachafua na mengine mazuri, yalishuka matusi mengi sana, huyo itakuwa hivi kadha kadha kadha. Hii ni hatari kweli kweli. Sasa hawa wanaosemwa hawa, wallahi wasinune. Mara nyingi anasema luhumul ulama masmuma, usile nyama za watu kusengenya, lakini wanawazuoni ambao Mungu kawapitisha mbele, nyama zao ni sumu, kwa sababu nao wanateleza hawa. Unamkuta mtu kwa bahati mbaya kazini kibinadamu, wewe unakaa kumsema tu, hakuna wasiwasi, ile zinaa yake utalipwa wewe. Na wewe uko msikitini unavuta uradi, ule uradi wako atapewa yeye siku ya Kiyama. Imamu Ahmad anasema wallahi, hii dhambi ya kusengenya ingekuwa tamu, hii dhambi ya kusengenya ingekuwa ni nzuri, mimi bora nimsengenye babangu na mamangu, kwa sababu kheri zangu bora wapewe wewe waingizwe peponi kuliko kupewa mtu mwingine. Na wewe nakwambia, ukimuona mtu anakuchafua, anakusema, anakusengenya, wallahi kampe zawadi, avae nguo ichakae aitupe, au mpe ale anywe, mwisho chooni. Mambo yanayokuwekea ni makubwa siku ya Kiyama. Kupitia hutuba hii nawekania inshallah mpaka kufa kwangu, yoyote nitakayemsema lazima nimtakie uhalali na msamaha. Na kuanzia leo simsemi mtu yoyote, japo nilikuwa simsemi mtu. Na wewe ukiondoka hutuba ya Ijumaa leo, Jitahidi kufanya mazoezi ya ulimi, simsemi mtu yoyote. We nyamaza ndugu yangu Muislamu. Tunamwomba Mungu atusamehe tulipoteleza. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, رغاما لمن جهد به وكفر، واشهد ان سيدنا ونبينا مولانا Muhammad وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وظنه، وعلى آله ومن نصره في كل مهم، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي Muhammad الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha Unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu.
Bure.
Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
Bishwa.